Mama Anderson, unajua kwa nini nimemwadhibu?
Eh? Eh.
Hata Anderson nimemtunza.
Wewe mimi mamako unanifanyia hivi? Kwani unaona kama nani?
Tupe mwelekeo. Akiendelea kupiga anahesabu, atamaliza kuhesabu. Daktari, umwambie hesabu hii mawe yote.
Risalili moja tarudi. Alafu hao wengine
Watu wangu anahesabu, akifika 10 tena anaanza, anarudisha yote, anaanza tena. Anatafuta yenye imeanguka. Hey. Aya, ana dial. Hello. Peter. Hello.
Mtu akikuja na huruma nakuja na huruma, na kuja na kiburi nakuja na kiburi.
Jikuneni kabisa.
Ongeeni sasa.
Mpaka mtoke ngozi.
Ongeeni sasa.
Si ulijifanya mjeuri? Ulijifanya mjeuri. Si ndio?
Sasa surely nimeenda
Ulijifanya mjeuri.
ukanifundisha, after kunifundisha ndio niko na
Yenye nimekupatia tosha.
Kujeni hapa HK.
haina shida.
Hiyo ni enough.
Wakuja hapa waseme mali tarudi aje.
Hapa hapa. Kama mtaki daktari will punish you again. Kujeni hapa mtuambie venye tutapata hizo vitu.
Mali yangu naitaka.
Na daktari, mambo ya mtoto sijui ilienda aje. Mimi hata sijui kuna kwa aje.
Baadhi mtoto mwenyewe yako ama yuko?
Cynthia, Ricky na bibi yake mkuja hapa mtuelezee kuhusu mali. Alafu daktari wakikuja mali nini mtoto sijui vipi.
Mtoto wako na mtoto tulikuwa tumepanga, tukaambia mafanyo yetu tunaenda Kirinyaga, lakini mtoto tunaendea bado. Mtoto yupo wa miaka 2. Ako.
So tujue yuko.
Yuko.
Na baba ya nani alienda wapi yule baba fake? Ama baada ya kujua tumejua ukweli akatoroka.
Huyo baba fake huyo alitoroka, ilikuwa mpango ya Cynthia na huyo mzee alikuwa amemkomboa.
Hey, hadi mlikuwa na baba.
Umesikia Rita sasa watu wenye walikuwa na yeye.
Sasa usikie, in fact hata naweza kusaidia pesa. Uende ufanye DNA, bibi hata mtu si wako. In fact, maybe anaweza kuwa sio wako.
By the way, lakini daktari alisema ati ni wake.
Ukapata
Mimi sijui sasa ni vipi.
Kama ana fake hadi wa babu wazazi.
Rita, sikia. Mtoto ni wa Cynthia na Anderson, hiyo nilithibitisha.
Mtoto ni wetu na wache mdomo mingi. Umesikia? Mtoto ni wangu na Anderson. Hakuna mambo ya DNA.
Sasa nikurudishie Anderson wako akiwa maskini.
Haina shida.
So daktari ndio hao.
Ni mali yangu anarudisha.
Wakuja hapa waseme nyumba
Gari
na gari na kampuni ndio tunataka.
Haya, hapa daktari wakikataa wapea adabu. Mimi tangu wanivamia tu wanataka kunipiga kwa msitu. Siwezi hata siwezi taka kuwasikia. Waseme haya. Mtuambie. Daktari bado wako na kiburi. Si ufanye hiyo kitu. Ni kama hawajasikia vizuri.
Nataka kuadhibiwa tena. Nasema
Na mseme basi.
Sawa sawa, tusema.
Haya, ongea.
tunataka vitu, mali irudishwe.
Kuja hapo watu wakuone. Hapa. Saizi I can command you. Come here. Daktari hawezi kufanyia kitu kama daktari ule bado ako na kiburi.
Kama wewe ni nani? Utucommand kama wewe ni nani?
Mtembelee kidogo.
Uko na kiburi?
Ama wacha kwanza tupe nafasi. Haya Ricky, ulikuwa umekubali kuongea. Simama hapo basi uongee. Hapa hapa. Daktari hata kugonga ukifanya tu venye inastahili hata kuguza. Haya, tuelezee kwa upande wako Mr. Ricky.
Mimi niko na shamba tu moja tu.
Kuna shamba tu moja. Na una kadogo.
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 Ile yenye huyu alikuwa amefunga.
Oh, okay. So umeadmit ilikuwa hiyo ilikuwa yako.
Hiyo tu.
Ni vizuri, nini ingine?
Kuna ingine ni hiyo tu.
Ni hiyo tu. Ah, daktari, kabla uende tulia hapo, daktari confirm. Amesema yeye ako na shamba moja. Hey, wewe nini daktari nataka kuniingia kwa macho? Hey.
Si ndio giza.
Hey, daktari yako hapa. Na imetoka kwa kifua ya daktari ama imetokea wapi? Nimeona ikipita kiwa
Na si kwangu, si kwangu.
Daktari amekata hiyo maneno sio kwake. So yeye amesema kuna shamba moja ile yenye ulifunga. Kuna kitu kingine daktari?
Na kona gari bado alipatiwa na Cynthia, aongee ukweli.
Na gari?
Shamba na gari.
Gari nishamrudishia.
Gari usharudisha. Daktari anasema
Uongo,
Iko na huyu,
amerudisha gari.
gari wapi?
gari iko na huyu.
Daktari
Gari haijarudishwa bado.
Ricky, what is up?
Kwa nini unadanganya? Mimi sina gari. Gari wewe ndio uko na gari.
Yaani
Na mimi nyumba nilisharudisha. Si nyumba ndio huwa nakaa mansion.
ngoja nafika kwako, tulia Ricky. Nini ingine uko na gari?
Niliuza.
Ni gari
Eh. Uliuza?
Oh.
Ndio hizo mifugo zilizo kwa nyumba ndo nilinunua nazo.
Hiyo mifugo ilikuwa inarukaruka usiku.
Hebu kwanza
Ehe.
Alisema mifugo ilikuwa inarukaruka usiku.
ni gari gani kwanza mliuza?
Gari gani hiyo uliuza? BMW ama V6? Ilikuwa V8 ama ni V6?
V8.
Uliuza pesa ngapi kwanza?
With that big engine.
Ni yako.
Wewe pesa ni yako.
Sasa ilikuwa ya bwana wangu.
Uliuza pesa ngapi?
Nilikuwa nataka mifugo za haraka haraka, so nikauza pesa kidogo.
Ngapi?
1.5.
Acho sasa 1.5 1.5
Utailipia inaenda hiyo na inaenda kwako.
na gari ni kitu 6.5.
Daktari, hiyo pesa yote lazima Rita apate haki yake. Hiyo pesa atajua pale atatoa.
Hiyo pesa utafuta urudishe huko, mimi nataka gari.
Kama atachimba, aende achimbe.
Sawa.
Mama Anderson, umesikia?
Haya, Ricky.
Nimesikia.
Shamba na gari.
Shamba na gari, shamba iko na gari aliuza. Sasa hiyo pesa anasema aliuza bei mifugo. Ataenda achimbe ama atabike, pesa ataleta.
So tu pesa itarudi tu.
Ataleta tu.
Sawa.
Haya.
Na huyu mwingine?
Yaani gari ya 6.5 huko 6 unauza 1.
Ricky, habari yako tumepata sana. Nataka kitu moja. Mimi leo nataka tu muongee straight.
Sasa sikuelewi.
Hiyo gari uliuza, hiyo pesa tunataka na hiyo shamba tunaitaka. So title tukupe paka siku gani ulete? Na ile pesa ingine tukupe paka siku gani?
Na uangalie huku.
Jamaa venye alikuwa na sauti wakinivamia huko kwa msitu, sasa ati saizi ana shy, anafunika uso.
Penye alikuwa na mdomo.
Tunakujua.
Ndaleta, ndaleta, ndaleta.
Alisema yeye ameishi 100 years.
Utaleta?
Utaleta?
Amesema ataleta.
Siku gani?
Haya, tukimalizana na daktari atakupea ultimatum ya masiku. Haya, Cynthia. Nyumba ya kwanza ilirudisha, ya pili ikaanza kurukaruka vitu ndani.
Huyu ako na vitu mingi sana.
Gari uko nayo na zingine na zingine.
Tatu sina gari, ndio hii yenye nilipea huyu.
Tunapata lini? Gari zilikuwa mbili.
BMW iko wapi?
BMW iko wapi?
Hiyo ingine iko wapi?
Anafanya tu mdomo hivi. BMW iko wapi?
Na kampuni moja.
Na ile kampuni.
Kampuni ilikuwa yako.
Vitu za kampuni si yangu, mimi napigania haki ya watu. I'm a lawyer. Don't forget that. Yes. Mimi naweka stakabadhi chini, daktari nafanya mambo yake, vitu zinarudi.
Nyumba huwa alichukua.
Nyumba ya kwanza. Aha, ya pili.
Mansion alichukua. Kwani kuna ingine?
Nyumba ni mingi sana uko nazo.
Si ulisema sijui ni tatu ama ni nne?
Kwa nataka kusema niko na nyumba milioni dunia ama unataka kusema aje?
Awacha kutupeleka mbali. Nataka uko na nyumba ngapi? Leo ni mambo ni straight.
Ile ingine sijui ulifanya nini?
Uko na nyumba ngapi? Uko na nyumba ngapi?
Wewe si mimi ndio naongea.
Daktari, onja hii kidogo. Tunataka information straight. Sisi tutaki kupoteza muda.
Ndio nauliza, si mimi ndio naongea, si umeniuliza,
Uko na nyumba ngapi?
Huu wakati wa adabu.
siuache niongee. Ni nini nakusumbua?
Daktari hataki kuongea huyu.
Nyumba huu alichukua.
Nyumba ngapi uko nayo? Make things clear.
Sema nyumba ambazo uko na.
Nilibakia na nyumba moja.
Ubaki na moja.
Moja wapi? Huyu ni kudanganya danganya.
Zilikuwa ngapi? Anderson, tulia kwa daktari yako hapa. Zilikuwa ngapi?
Zilikuwa nyumba tatu. Moja ile mansion akachukua. Hiyo mansion nyingine mimi nikahama juu ilikuwa sijui na manini, ilikuwa tu na mambo.
Na so
Nikapata hata gari yangu yuko hapo, ndo nilikuja nikakuuliza mambo ya gari.
Yenye alikuwa anasema ile siku.
Nikapata gari yangu yuko. Nyumba ilikuwa tu imenini, ile kibeti changu sikuipata. Nikapata nyumba iko tu ina mess nini, iko na tu mavitu alafu imewekwa sijui imewekwa nini hivi hizi mesh wire. So mimi niko na so
Na hiyo ya tatu
Hiyo tatu iko wapi?
niko na nyumba hiyo hiyo ingine peke yake.
penye uko saa hii. Mashamba kuna ngapi?
Mashamba si ndo wako nayo.
Nani?
Shamba yenye si tulinunua si ndo nilijenga hizo nyumba.
Ndio uliza hiyo hizo hizi.
Na ingine uko na zingine ngapi?
Kuna zingine ziko, hebu acha mchezo.
Shamba ni tatu.
Shamba ni tatu. Tutapata aje? Utatuletea ama tuiendee ama unaona aje?
Na kampuni.
Nitajua.
Utajua?
Jua saa hii.
Tunataka saa hii. Working under pressure. Daktari is here, you can't try anything. Kitu mlifanya juzi mfanye saa hii. Tutapata aje hizo shamba tatu?
Tutapata aje sasa?
Daktari before hata atuambie tutapata aje hizo shamba, ni kweli ni tatu ama ni uongo?
Unajua tu kwanza.
Ni kweli ni tatu.
Nyumba ni kweli ilikuwa tatu ama ni uongo?
Nyumba ilikuwa tatu. Hiyo nyumba anasema ilikuwa na mavitu.
Ni nguvu zake zilikuwa zimemrudia, alikuwa ameenda kwa mganga. Sasa kwenda kwa mganga, ile mawaidha alikuwa amepatiwa kutimiza,
Oh.
Na gari yangu iko wapi?
akajiadhibu.
Gari yako gani? Si ndio hiyo ndio daktari ako nayo.
Hiyo nyumba ndio nilikuja nikauliza HK the last time tulikuwa na yeye. The time tulikuwa mimi HK hivi.
Si daktari amesema ni uchawi yako imekugeuka.
Hizo gari yangu mimi sikuona. So daktari aniambie
Kwa hivyo BMW yangu
Gari
penye gari iko.
ndio yako nayo.
Basi daktari anasema anadanganya.
yeah,
Aya, amesema ni
Gari yenyewe ako nayo.
unadanganya, ulipea huyu.
muulize daktari, gari sina.
Daktari.
Gari yenye niko nao ni moja peke yake. Na nilikuwa na gari hii yenye moja huu alikuwa nayo. Hiyo ingine ilipotea, hata mimi kwa hiyo nyumba sijairudi tena.
Yenye aliuza.
Bagi yangu sioni, gari ya nyumba nikapata iko ina mess. Yaani tu kila kitu ziko nini. Sikiliza daktari.
Cynthia, acha mchezo. Sema hapa hizo hizi nini stakabadhi, title deed na logbook ya gari utaleta lini? Acha mambo mingi. Alafu useme kampuni unaendanga kila Jumapili unachukua pesa na kampuni unajua si yako, na hiyo kampuni bado tunataka. Useme hiyo transfer ya kampuni tutafanya hadi lini? Simple and clear, mali uko umerudisha yako.
Kampuni ni yangu na Ricky.
Riki mgani?
Yako na Rick.
Wa?
Sikia huyu, kwani pesa si ni
Tena
Wewe
zangu?
Tena ni yule si Anderson.
Pesa si ni zangu, mimi ndo natuma.
ngoja nikue, si unyamaze, si mimi ndo naongea. Kampuni wenye pesa nilikuwa natumia pesa, tulinini hiyo kampuni na huyu. Hiyo kampuni ni joint. So mi siwezi toa pesa kama na yeye hawezi toa pesa kama mimi sija sign.
kama yeye hajasign, kama hujasign.
So kampuni ni yangu mimi na yeye, hata hiyo bibi yake hajui, but yeye anajua.
Kwa hivyo kampuni yangu ulienda kuondoa.
Si hiyo anasema. Hiyo si ni kampuni nyingine.
Ndiyo nasema
Yenye unasema si ndio nimekuja kuangalia. Sasa naweza aje kuja kuangalia na unda ako nayo?
mimi kampuni yenye najua ni hiyo moja, hii kampuni nyingine sijui. Na nyumba ni hiyo tatu na shamba tatu.
Kwa hivyo kuna pesa zenye ulikuwa
Na shamba moja
Si umesikia daktari amesema 30% ni yangu.
umechukua ukaenda kufungua, ndo nakuuliza. Kwa hivyo kuna pesa zenye ulikuwa umechukua zingine ukaenda kufungua kampuni nyingine mahali pengine na penye sijui.
Si 30% ni yangu.
Rita, Rita, naona Anderson pia yeye ni mwadhibu.
Si mimi ni investment nafanya.
Unaonaje?
Kawaida. Hivyo hivyo.
Kwa nini? Ah,
Hata yako na HK, hata wako na tabia mbaya.
daktari, nini nimefanya?
Ati nini umefanya? Zingine ukaenda kufungua kampuni nyingine penye umeficha na usemi. Ndio maana mkeo akaenda kutoa hizo majina zako akavuta kabisa yake kana mwanaume wake pia.
Rita, huyu hata yeye huyu ako na tabia mbaya sana.
Nataka uteseke utajua ujui.
Haezi Rita, unanisikiza? Huwezi sema ati venye mmekula naye shida umemsaidia akiwa Canada, ati yeye ni mjinga, ati alituma pesa Kenya kwa Cynthia. So lazima ni mwadhibu HK, lazima ni mwadhibu hata yeye akuwe funzo.
Adhibiwe.
Huyo si mtoto.
Imagine chenye kinaniuma ni huyu kijana hajawahi nipatia shilingi hata moja kutoka huko.
Acha akule nyasi, leo anakula nyasi.
Sijawahi.
Mambo imechemka.
Hey!
Bro, umekuwa mbuzi kama ni kondoo.
Hata ukitaka uchizi.
Ah, amechizi. Ala.
Hata ukitaka cheka.
Bro, kama ungefanya ala.
Piga nduru. Toa nguo.
HK, HK, unajua kwa nini nimemwadhibu?
Yes, daktari. Eh, sijui daktari, mimi nimeshangaa.
Kwani ni nini?
Nimemwadhibu
Wewe nini unakula nyasi? Eh?
Mama Anderson, unajua kwa nini nimemwadhibu?
Eh? Eh.
Hata Anderson nimemtunda.
Wewe mimi mamako, nini unanifanyia hivi? Kwani unaona kama nani? Acha kukula nyasi. Ai. Hebu simama. Ni nini? Unaona sasa? Acha kukula nyasi. Simama, simama.
Daktari, huyo amefanyika nini?
Daktari.
Acha acheke. Acha akule nyasi.
Ameanza kukula nyasi.
Mama Anderson, nimemwadhibu lisali moja 1 hour.
Eh? Wanao.
Eh.
Ni nini una nini kichwa? Tulia. Unaona sasa uongo zako? Eh?
Utajua kuweka mambo straightforward.
Unataka nikuachilie kule nyasi? Simama hapa.
Eh, ala.
Hey, na bado ndo tumeanza. Ndo tumeanza.
Sasa daktari wanawa.
Ah, wewe ngoja. Ala huyu jamaa daktari huyu mtu anataka daktari kwani amechange jinsia?
Ndo tumeanza.
Ah. HK, Nimemwadhibu lisali moja kwa sababu ya uongo.
Yes, daktari.
Uongo
Kwanza
Uongo.
anadanganya kwa nini?
anadanganya mimi nilikufa. Yaani unadanganya mimi nilikufa.
Juu ya pesa, mani.
Mimi nitakuchapa.
Pia yeye apate adhabu.
Wacha kukula nyasi basi. Tulia.
Watu wangu, unajua siku ingine ukienda kutafuta usaidizi wa daktari, unafaa kuhakikisha wewe mwenyewe kwanza hauna shida. Akawa anatoa kiatu daktari.
Hiyo kiatu atatoa, aanze sikiza, atatoa kiatu, aanze kupiga nao simu.
Na si atatoa hadi nguo.
Nimemwambia nimemwadhibu 1 hour.
Kwa hivyo niachane na yeye.
Acha apigie watu simu.
Wacha basi niachane na yeye.
Sema hello.
Hello. Hello.
Nimekwambia.
Hello. Uko aje? Watu wangu.
Na bado, na bado.
Ananusa kwanza.
Eh!
Aya, ana dial. Hello. Peter. Hello. Daktari, hii ni more fire.
Utazoea kujua ukweli.
Imekuwa popcorn.
Utazoea kujua ukweli.
Ona huyu jamaa. We, nipe.
Hebu jaribu nimalizie.
Mom.
Kama ungedanganya ungefikia hapa. Ni nini? Niongee, hii ni simu.
Daktari, sasa
Mwanao itaisha lini?
wewe ni kama tutaenda turudi tumpata hapo. Sababu kama si yeye kudanganya hii mambo yote tungekuwa hapo. So daktari, tupe mwelekeo. Akiendelea kupiga anahesabu, atamaliza kuhesabu. Daktari, umwambie hesabu hii mambo yote.
Risali moja atarudi. Alafu hao wengine
Watu wangu anahesabu, akifika 10 tena anaanza, anarudisha yote, anaanza tena. Anatafuta yenye imeanguka. Hey. Hii ni noma.
Amepata miwa sasa.
Watu wangu ni viboko zinakuja. Daktari,
Acha kula nyasi.
daktari tutachapwa. Aya, anaogopa Rita kwa nini? Daktari, kwani unaenda?
Gani ulikuwa unanifurahisha wewe?
Daktari, tutachapwa.
Chapa wenye ulikuwa unakula nao pesa zangu. Wewe. Nijaribu imani.
Aya, anapanda juu, si ataanguka na hii mti watu wangu.
Anguke tu.
Guys, huyu jamaa si ataanguka.
Acha endelee kukula nyasi.
Miguu imekwama kwa miti. Wewe mkuja msaidie huyu jamaa. Mguu imekwama kwa miti. Bwana, sasa naona ungeongea tu ukweli. Ungeongea tu ukweli ungekuwa hata hatungefikia hapa. Tungekuwa tushamaliza hii maneno.
Yeye kweli anasikia chenye tunaongea.
Hata sijui kama anasikia kitu.
Anderson. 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 Hata nisikii. Anderson. Amka. Amka.
Nimepata matunda. Sijui ni maembe. Ha?
Nifanye?
Daktari analia juu amenyimwa.
Acha endelee kukula nyasi.
Mimi nimekufa. Eh? Ulisema mimi nimekufa.
Kula nyasi, kula nyasi, kula nyasi.
Wacha upate adabu.
Kula nyasi, kula nyasi.
Daktari. So hii ikiendelea to
Acha kula nyasi.
Bro, sasa unaona mambo yenye umejifanyia wewe mwenyewe. Umetoa pia socks. Kwisha. Nataka kuvaa kwa kichwa imekataa kutoshea.
Kijana kula nyasi, kula nyasi.
Sasa daktari, what next?
Rita kuja, njoo.
Rita kuja hapo usikie daktari anasema nini. Na sikumaliza kuuliza maswali. Sijamalizana na daktari, mtu sikuuliza swali. Mama akae juu ya miti. Anaongea nini?
Wewe kakataa kunipea mali yako.
Ile story huyu jamaa anaongea hapa ati miti imekataa kumpea mali yake. Unataka kunirukia ona huyu jamaa. Daktari, sema kitu. Rita ati Rita amefanya nini? Alafu daktari, kabla hiyo, huyu nani hakusema wewe uko na nini? Kila mtu aliongea yake haya. Kuna chance ya kuongea ukweli.
Huyu hana kitu.
Jana kitu.
Hana kitu.
Si alikuwa anakula na mume wake.
Mwacha.
Hana kitu.
Sana toa wapi?
So daktari yeye ako nayo maana. Mimi naamini daktari peke yake.
Ako na nyumba moja.
Kuna nyumba moja.
Nyumba gani?
Hiyo nyumba iko wapi?
Nyumba gani kwanza hiyo? Yenye unaongelelea?
Iko Karen.
Iko Karen.
Kuna nyumba Karen.
Si ulisema unajua bibi yako sana.
Si ulikuwa unampatia pesa pia?
Si ulikuwa unajua bibi yako sana.
Si alikuroga.
Kuna nyumba, mimi sikuwa najua kama kuna nyumba Karen.
HK, kwa watu watatu waulize tu swali moja.
Yes, daktari.
Kama mtu ako na nyumba, title tunataka na logbook ya gari.
Jamaa atagonga chini. Daktari, huyu mtu atapasuka kichwa akianguka hapo.
Apasuke.
Imebakisha dakika 20 atarudi vizuri. Dakika 20 atarudi vizuri. Uongo ache.
Sawa daktari. Oh, umesema ni
Kwa watu watatu mambo nataka ni moja na mnisikize na nitawaadhibu tena. Huyu ako na nyumba moja. Tunataka title deed aseme inakuja lini. Huyu
Title deed ya hiyo shamba, hiyo nyumba iko wapi?
Iko Karen.
inakuja lini?
Tunaitaka utaleta lini?
Kesho.
Kesho.
Anaenda kwa huyu.
Cynthia.
Kesho.
Kesho.
Hiyo nikuulize Cynthia, hiyo transfer ya joint hiyo kampuni iko hapa industry ile tutaifanya bado kesho, ndio ama la?
Hiyo itawezekana kesho juu iko na process.
So nikupate?
So yeah.
Nipe wiki moja.
Hapana. Yes, kubali. Nakupatia siku 2.
Aongeza basi kwa 3 juu lawyer nini tena.
Usibishane na daktari, nimesema siku 2. Twende kwa huyu.
Watu wangu niliwaambia huyu jamaa atapasuka kichwa. Mama Anderson, saidia huyu kijana wako.
Amekufa ama?
Daktari.
Anderson. Daktari na kuja usaidie.
Apumui.
Kuja usaidie mtoto wangu asikufe.
Na hapana. Mwagia maji kwa uso.
Daktari, tunatoa maji wapi hapa tumekauka?
Si ufanye kitu.
Daktari, tumtengeneze tu venye ulimfanya.
Wewe ni daktari.
Daktari kutuitisha maji.
Tuamshe.
Sasa lazima atoe ulimi nje, nimrudishe.
Daktari anakuwa na masharti mengine. Watu wangu sio fanya makosa. Atatoa ulimi nje. Daktari sasa kama amefunga macho ulimi atatoa aje?
Toa ulimi nje. Ndio hiyo, toa. Acha niguze, nataka kuguza ulimi. Amerudi.
Anderson.
Bro, hapa tuko Canada. Mlikuwa mnaishi state gani Canada?
Nichike nini nafanya hapa chini?
Ah, ulikuwa
Ulikuwa unakula nyasi.
unacheza mapanga le.
Umetoa hadi nguo.
Kiatu iko wapi? Socks ndio ile.
Nini nafanya bila viatu?
Socks ndio hiyo.
Unakula hadi mawe. Eh?
Nini mmenifanyia?
Haya, simama basi.
Haya, amka basi.
Nini nyinyi mmenifanyia nini?
Amka.
Wakute waulize.
Mam, nini nimefanyiwa? Wewe ndio unaweza kuamini.
Uliza daktari.
Daktari ni nini?
Sasa Anderson, nataka uongee ukweli 200%. 200% truth.
Nataka ukweli.
Kweli gani?